Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Awali ya yote niweze kusema kwamba siku zote uongo usiposemwa, mwisho wa siku utaonekana kuwa ni kweli. Yaani uongo usipokanushwa, mwisho wa siku ule uongo unaonekana kwamba ni kweli. Kuna mtume amezungumza kwa habari ya kilichojificha nyuma ya maombi ya Siloamu, na amezungumza vitu vingi sana, lakini kwa namna ambavyo nimemsikiliza hajafahamu, yani haelewi kitu gani ambacho anakizungumza, kwa sababu
Unawaona watu wengi waliopotea. Kuna watu wamoja wanaitwa Siloamu. Ulishawahi kuwasikia? Wanavaa nguo nyeupe furu wale. Wengine wanajiita halisi Mungu Baba. Wale watu historia yao na kitabu chao kiko tu kiko wazi. Mwasisi ni Mnuo ambaye alikuwa yuko Moshi TANESCO akifanya kazi Kigoma, kwenye milima ya Kigoma. Akawa ameokoka akafanya kazi TANESCO. Na alipokuwa ameokoka yule mtu akaanza kufanya ile kazi. Akawa alipookoka bado ni mchanga. Sasa kati ya kiu iliyomtangulia yule bwana haikumtangulia kiu ya neno. Sikiliza sana unielewe. Kiu iliyomtangulia yule bwana ilimtangulia kiu ya maombi. Akaanza maombi, anaenda kwenye milima ile ya Kigoma, anaomba. Omba sana, sio kawaida. Kati ya kitu kilichomtokea, ikamtokea roho, ikamwambia unatakiwa uandae kanisa la mwisho takatifu. Na akamwambia sasa hiyo kaa pale na kuelekeza namna ya kuandika. Akaanza kuandika vitabu vyake kwamba mto Kagera ndio mto Naili. Sasa muda huo hakuelewi. Muda huo ukimwambia kwamba hicho unachoandika ni madudu, hakuelewi. Sikia, mtu akivamiwa na roho ni hatari. Yaani unaweza ukamwambia unachomwambia hawezi kukuelewa. Kwa hiyo sasa Mungu akaanza kupata ule ufunuo. Anapata ufunuo. Sikia, hata shetani anatoa ufunuo. Anapata ufunuo. Anamwambia sasa wewe unaona hapa Tanzania, hapa ndipo makao makuu pa Mungu. Mungu mwenyewe atakapokuja ndio Mungu hapa. Kwa hiyo akaandika, akaandaa vitabu vyake. Alafu akaandaa vitabu vyake vingine vinasema sasa unajua kuna kitabu kile cha Yohana wanasema Elia, roho ya Elia imerudi. Kwa hiyo roho kama Elia imerudi, wewe ndio Elia wa pili uliorudi. Kwa hiyo wewe ndio Adamu wa pili. Akasukasuka vimafundisho fulani, lakini vile vimafundisho sio kwamba ameviokota okota, alipata ufunuo. Kilichotokea ni nini? Ulitangulia kiu ya maombi, halikutangulia neno la Mungu. Sikilize sana na unielewe. Kwa hiyo kwa sababu yalitangulia maombi, halikutangulia neno la Mungu, adui mara nyingi hutumia hizo njia kuhakikisha kwamba anampoteza mtu. Kwa hiyo unapoona maombi lazima hivi vitu vijue. Unaposikia kiu ya maombi lazima ujue, je, kiu ya neno ipo? Sio tu ni mtu unasema mimi maombi lakini neno maombi tu neno. Watu wengi wamepotea katika hiyo hali. Mungu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo yule mtu akapotea, na alivyopotea akapoteza, na amepoteza umma mkubwa, amepoteza kundi kubwa, na watu wanaamini hivyo kile, na kinakuwa na nguvu kubwa.
Nilikuwa nikiongea na mchungaji mmoja nikasema, sikiliza mchungaji, maisha yako yawe mazuri au mabaya unayatengeneza wewe mwenyewe. Usipende kutransfer matatizo yako ukawapelekea wengine, maana aonavyo yeyote moyoni ndivyo alivyo yeye mwenyewe. Maisha yako hayajengwi na mwingine, na maisha yako hayaharibiwi na mwingine. Huwezi kuniambia mchawi anaharibu maisha yako. Mimi mchawi hawezi kuharibu maisha yangu. Anaharibu vipi na mimi na msingi wa neno? Anaharibu vipi na mimi na msingi wa toba? Anaharibu vipi na mimi na msingi wa uhusiano na Mungu? Hawezi. Labda nibomoe mimi mwenyewe msingi, alafu sasa wapate mahali pa kuingia wanishambulie, lakini bila hivyo hawaniwezi. Mauti inaingiaje ndani yangu wakati nimekaa na Mungu? Moyo wangu umejaa Mungu ndani yangu, neno limejaa, mafuta yamejaa, maji yaliyo hai yamejaa. Hiyo mauti inaingia wapi? Mauti lazima ishindwe. Kwa wewe mwenyewe ukiachilia moyo wako ukawa empty, hauna neno, maadui wakapata nafasi wakaingia. Usipende kutransfer matatizo yako kwenda kwa nabii au miaka 1000 kwamba hajaniombea. Sio swala la kuombewa. Ukikaa na neno tu umekuwa huru. Yesu akasema wale wote ambao wamekaa kwenye neno, wamelijua neno, wameijua kweli, nayo kweli imewaweka huru. Sasa hajasema waliokaa kwenye maombi ya miaka 1000. Waliokaa kwenye kweli, kweli imewaweka huru.
Sasa kuna vitu ambavyo vingi amevizungumza vingi sana kwa habari ya maombi, lakini nataka nizungumze niseme kwamba tunapozungumza kwa habari ya maombi yanayojibiwa, maombi yanayojibiwa hayawezi kujibiwa pasipo neno. Yaani mtu ukiona anaomba kitu ambacho kinajibiwa, maana yake ndani ya yale maombi liko neno. Lakini kama neno halipo, ina maana hayo maombi hayawezi kujibiwa. Kwa hiyo tunaweza kusema hivi kwamba kuna vitu amevizungumza ambavyo yeye inawezekana amevisoma kwa juu juu, inawezekana hajaingia Siloamu akaona, inawezekana ametamka tu kwa ajili ya kutafuta kitu fulani, kwa sababu hauwezi kuifahamu kompyuta kwa neno moja tu au kwa swali moja la mtaani. Kwa hiyo ameunganisha matukio tukio vingi vingi. Tunapotaka kuifafanua jambo hili, nataka nikwambie kitu kimoja hivi kwamba kabla ya utumishi, kwa maana kabla ile kazi ya kumtumikia Mungu, kinachotangulia kwanza ni wito, kinachotangulia kwanza ni maono. Na mimi ninafahamu kwamba katika mitume ambao nimekutana nao wameainisha maono ambayo wamepewa na Mungu, yaani kwa maana agizo ambalo wamepewa na Mungu. Wa kwanza kabisa ni huyo Mtume Eliya ambaye ni mwanzilishi wa huduma ya Siloamu, ambaye yeye ameonyesha maono ambayo Mungu amempatia na ameyafanyia kazi yale maono. Kazi ambazo amezifanya ni kubwa sana. Kama ingekuwa sio Mungu, ina maana kazi hizo hamna yote ambaye angeweza kuzifanya kwa akili ya mtu, kwa akili ya mwanadamu hakuna ambaye anaweza kufanya hiyo kazi. Lakini tunapozungumza kwa habari ya ufunuo, kwa sababu amezungumza kwamba alipata ufunuo kidogo kidogo, japokuwa anajichanganya, unajua vitu vya kuungaunga lazima ujikanyage. Maana anazungumza ufunuo, lakini ni ufunuo wa shetani. Shetani hajawahi kutoa ufunuo hata siku moja, kwa sababu shetani hawezi kutoa ufunuo wa kujenga ufalme wa Mungu. Shetani hawezi kutoa jambo ambalo litajenga ufalme wa Mungu. Shetani kazi yake ni kuua. Kwa hiyo ukiona ufunuo ambao unatoka unajenga ufalme wa Mungu, unainua ufalme wa Mungu, maana yake huo ufunuo umetoka kwa Mungu. Kwa sababu ufunuo maana yake ni neno ambalo mtumishi analipata toka kwa Mungu, akalileta kwetu na likazaa matunda. Lakini huyu nabii, huyu mtume naona bado hajaelewa maana nini, maana neno ufunuo, kwa sababu kuna vitu viwili vya muhimu vya kuelewa. Cha kwanza, kuna maandiko. Maandiko sio neno. Kwa sababu neno la Mungu inasema hivi, ngoja nikusomee hapa kidogo ili uweze kusoma Wakorinto wa pili 3:6. Wakorinto wa pili 3:6 anasema hivi. Anasema naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si waandiko. Kwa hiyo ni wahudumu wa agano jipya, si waandiko. Ni wahudumu wa agano jipya, si waandiko, bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha. Kwa siku zote andiko linaua, bali Roho inauisha. Roho ni nini sasa? Roho ni neno. Kwenye kitabu cha Yohana 6:63, Yohana 6:63 anasema hivi. Someni hapa Yohana 6:63 anasema hivi, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninayowaambia ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo neno ni uzima. Neno ndilo linaloleta uzima, ila andiko linaua. Kwa hiyo ina maana basi huyo ambaye anaitwa neno, neno manake ni kile kilichojificha ndani ya andiko ambacho hauwezi kukipata mpaka utakapofunuliwa. Yaani maandiko hatusomi kama hivi. Unaona? Hii kitabu Biblia haisomwi kama ninavyosoma, kwa sababu ndani ya kila mstari hapa ndani yake kuna alichokusudia Mungu. Hilo ndio linaitwa neno. Haya yote hapa ni maandiko ambayo ukiyafanya kama yalivyo hapa, lengo kubwa atakuja yaue, lakini neno siku zote linauisha. Kwa hiyo nataka niseme hivi kwamba kwa habari ya kufunuliwa, yani kwa habari ya ufunuo, pasipo ufunuo hakuna neno, kwa sababu ufunuo ndio utakupa ufahamu. Yani hauwezi kupata ufahamu bila ufunuo. Ukisema kwamba alikuwa anaomba bila neno, alikuwa anaomba bila neno, maombi yasingejibiwa bila neno, kwa sababu neno la Mungu linasema wala anaomba bila neno, maana yake wanapayuka payuka, wanaomba vibaya, hawawezi kujibiwa. Lakini kwa nini yeye alijibiwa? Kwa sababu ndani ya yale maombi kulikuwa kuna neno. Kwa hiyo unapozungumza kitu kikubwa nilichokisoma kwamba yeye amechanganya habari, yani kila anaovaa vazi jeupe, anaovaa nguo nyeupe anajua ni Siloamu, lakini si kwamba wao ni Siloamu. Sasa akiona tu amevaa nguo nyeupe asema ni Siloamu, wanaomba hivi, wanaomba hivi, wanaomba hivi, ni kitu ambacho hajakielewa. Lakini nataka nikwambie, pasipo ufunuo hakuna neno, pasipo ufunuo hakuna uzima, pasipo ufunuo hakuna chochote ambacho kinaweza kikaendelea. Ngoja nikuongezee tena kitu kingine, ili ya kwamba hata kama unamsikiliza wewe msikilize ukijua kabisa kwamba hapa manake amekosa tu ufahamu kidogo, akili kidogo.
Anasema hivi Samueli wa kwanza 3:1. Sasa basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele za Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Kwa nini lilikuwa adimu? Sasa hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kwa hiyo kipindi kile cha Samueli, sasa neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Kwa nini lilikuwa adimu? Kwa sababu hapakuwa na mafunuo. Kwa hiyo ukikataa mafunuo tu umekataa neno, kwa sababu pasipo ufunuo hauwezi kujua nini Mungu amekisema kwa habari ya kile ambacho anakikusudia Mungu kifanyike na kitendeke. Kwa hiyo kingine alichokizungumza ambacho hakijui hata kidogo, amezungumza kwa habari ya Adamu wa kwanza, kwa maana anajiita Adamu wa pili. Neno la Mungu inasema kuna Adamu hao wawili, kuna Adamu wa kwanza na kuna Adamu wa pili. Kila mmoja hapo ana sehemu yake. Kuna Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Yule ambaye ameokoka, amemkiri Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, neno la Mungu inasema hajafunuliwa au hajazaliwa kwa mapenzi ya mwili. Huyo amezaliwa kwa mapenzi ya Roho. Alivyozaliwa kwa mapenzi ya Roho, yeye pia ni Roho. Ngoja nikusomea hapa ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15. Wakorinto wa kwanza 15 na ule mstari wa 45. Nianze kusoma hapo. Anasema hivi, asa ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uja ule wa roho. 47. Sasa mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama ilivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura ya yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa hiyo huyu wa udongo sasa ndio yule Adamu wa kwanza, ambao baadaye sasa Mwanzo 3:1 asema huyo Adamu alilaaniwa na Mungu, na Mungu alimlaani na nyoka pia, akamwambia nyoka, kwa mavumbi utakwenda na mavumbi ndio itakuwa chakula chako. Kwa hiyo ina maana kukaa na uhalali wa nyoka kumshambulia Adamu wa kwanza, lakini Mungu akatuachia lango moja la sisi kutolewa kwenye asili ya Adamu wa kwanza kuingia kwenye asili ya Adamu wa pili. Kwa ili umtumikie Mungu na umwabudu Mungu katika na kweli, lazima utoke kwenye asili ya Adamu wa kwanza uingie kwenye asili ya Adamu wa pili, ambaye ni roho inayouisha, ambaye ni huyu ambaye sasa huyu Adamu wa pili amechukua sura yake yeye wa mbinguni, sio wa mwilini. Kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 12, neno la Mungu inasema hivi: ansabali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo wote waliompokea walifanyika watoto wa Mungu. Sasa ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Ina maana basi kumbe wale ambao wameokoka wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, ina maana hao wamezaliwa si kwa mapenzi ya mtu, wamezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Wao wamefanana na Mungu. Mungu ni roho, na wewe umezaliwa mara ya pili kwa neno na kwa roho. Ina maana wewe pia ni roho. Kwa hiyo ina maana basi kumbe tunapozungumza kwa habari ya Adamu wa pili, maanake wale wote ambao wamemkubali Mungu na wanaabudu Mungu katika roho na kweli wamefanana na Mungu. Wao hawapo tena katika asili ya mavumbi, hawapo tena kwenye asili ya udongo, wamechukua sura yake yeye aliye juu, ambaye huyo sasa ni Mungu. Sasa huwezi kuchukua sura yake yeye aliye juu wakati wewe ni Adamu wa kwanza. Ndio maana Elia akasema mimi ni Adamu wa pili, akiwa na maana kwamba yeye amezaliwa mara ya pili, anamtumikia Mungu katika roho na kweli, amefanana na Mungu, amechukua sura yake yeye aliye juu. Kwa hiyo yeye ni Adamu wa pili. Kwa hiyo nabii huyu mtume amekosa ufahamu. Lakini pia lingine ambalo nataka niwaambie kwamba mtume yoyote kabla hajaanza kuhubiri Injili, kinachotangulia ni agizo kwamba Mungu amemwagiza nini. Kwa mitume wengine ni wakuuliza bwana, hivi wewe mwenzetu umetumwa nini na Mungu? Ili ya kwamba tujue yeye ametumwa nini. Tukishajua yeye ametumwa nini na Mungu, asimamie kile ambacho Mungu amemwagiza. Ina maana sasa kama hajatumwa na Mungu, kila siku Atakuwa anataka kuchukua kupata wengi kwa kuwasema wengine. Yaani unamchafua mwingine ili wewe ili ujisafishe. Kwa hiyo inaonekana kwamba wewe uko sawa. Yaani unamchafua mwingine ili ujisogezee, ujipatie wewe kitu fulani kwa maslahi fulani. Sasa ni kitu ambacho akaweza tuulize kwanza, huyo mtume katumwa nini na Mungu, ili tujue anasimamia hicho, ili tujue anafundisha hicho, kwa sababu kila aliyetumwa amepewa agizo na Mungu. Ametumwa wengine hawana agizo, ndio maana kila siku wanazungumza habari za watu tu, watu tu, watu tu, watu tu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna alichopewa na Mungu. Kama nilivyosema mwanzo, amechanganya habari kwa sababu huyo aliyomsema yeye ni tofauti na Siloamu, au aliyomsema yeye ni tofauti na Eliya, huyo aliyomsema yeye ni tofauti na mwanzilishi wa huduma Siloamu. Ni watu wawili tofauti kabisa. Kwa hiyo yeye kachanganya mafaili kwa sababu ya kudokoa dokoa vitu, inawezekana kwenye mitandao nini, kusikiliza na kusoma soma vitabu. Hasa hao vitabu ameandika vitabu kwamba mto Naili huko Tanzania. Yaani vitu ambavyo kitabu cha kwanza kabisa, kitabu cha kwanza ambacho Eliya alikiandika kinaitwa Faida ya Kumwabudu Mungu katika Roho na Kweli, ambacho ndio hiki hapa. Ukiangalia humu ndani hakuna cha mto Naili, umeanzia sijui Tanzania, umeanzia sijui wapi. Yaani kachanganya mafaili ambayo sio ya kawaida kabisa. Hii imeandika cha kwanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. La pili, sura halisi ya kanisa. Sura ya tatu ameandika kumcha Bwana. Sura ya nne maarifa na ufunuo. Sura ya tano ufahamu. Sura ya sita roho saba za Mungu. Hiyo ina sura sita hapo, roho saba za Mungu. Ameanza hapa kabisa hapa. Sura ya kwanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa ina maana basi huyo nabii kachanganya vitu ambavyo havieleweki. Mimi nashauri kwamba tujue agizo ni nini, tujue maono ni nini, tujue ufunuo ni nini, tujue ametumwa nini na Mungu, ili ya kwamba tusichanganyiwe, kwa sababu unapomfundisha mtu kitu ambacho si cha kweli unamtengenezea kwanza chuki. Ina maana watu wako kama wanachokifahamu sasa hivi wanafahamu kwamba wale kanisa la Siloamu hawana Mungu au hawamwabudu Mungu katika ona kweli, au hawamfuati Mungu, au mwanzishi wao amewapoteza wote. Kazi alizofanya Eliya sasa hivi Tanzania nzima kanisa la Siloamu lipo. Tanzania nzima, kila mkoa ukienda Siloamu ipo, kila wilaya ukienda Siloamu ipo. Hizo zote ni kazi, na kila sehemu unapoenda wengi wako wanamfuata huyo Mungu wa kweli. Lingine la mwisho kabisa ambayo alielewi kabisa kwamba alizungumza kwa habari kwamba kwa habari ya roho ya Eliya inatenda kazi. Roho ya Eliya maana ni roho ya Mungu ndani ya mtumishi aliyopewa agizo na Mungu kutenda kazi. Roho ya Eliya ndio roho inayokutengeneza. Roho ya Eliya ndio roho inayokurejesha. Roho ya Eliya ndio roho inayokupatanisha. Roho ya Eliya ndio roho inayokujenga. Sasa usipokuwa na hizo roho nne za Eliya, aya, unatengenezwaje sasa? Huwezi kutengenezwa. Aya, unarejeshwaje? Huwezi kurejeshewa vitu vyako vilivyoibiwa. Unapatanishwaje? Hauwezi kupatanishwa kama roho ya Eliya haipo. Unajengwaje sasa kama roho ya Eliya haipo? Lazima ujengwe kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu tulipokuwa tujaokoka tulibomolewa huko kwenye ufalme wa giza. Sasa hivi tuko kwa Mungu, inatakiwa tutengenezwe kwa upya, turejeshewe kwa upya vitu vyetu, tupatanishwe, tujengwe. Sasa hilo ni kitu ambacho natakiwa ukifahamu. Siloamu hawajapotea, wanamwabudu Mungu katika wanakwenda, tunamwabudu Mungu katika wanakwenda, tunauona uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, neema ya Mungu, kibali cha Mungu na kila kitu ambacho Mungu amekusudia tuwe nacho, tunacho. La msingi la mwisho kabisa, tujue agizo lake hasa ni nini. Ameambiwa nini na Mungu kabla hajaanza kumtumikia Mungu? Je, anasimamia hilo agizo? Hilo ndio la muhimu.